Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu, wewe unaendelea kufuatilia chaneli yetu. Nina uhakika kabisa Bwana ataendelea kukufungua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kadri unavyoendelea kuwa mwaminifu na kufuatilia na kusikiliza kila jumbe ambazo Bwana amekuwa akiachilia kupitia kinywa cha mtumishi wake. Nina uhakika kabisa hautabaki kama ulivyo. Sasa kwa kuwa unabarikiwa, basi usibarikiwe peke yako, hebu share na kwa watu wengine nao waendelee kubarikiwa kama vile wewe unavyobarikiwa. Leo Bwana amenipa tena neema nikuletee ujumbe huu mzuri, jihadhari na mbwa na watendao mabaya. Jihadhari na mbwa na watendao mabaya. Tutakwenda kusoma kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3, Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 2. Tutasoma kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 2. Haleluya, wana wa Mungu. Basi fuatana na mimi. Biblia inatuambia jihadhari na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Ukisoma huo mstari tajwa hapo juu wa Filipi sura ya 3 na ule mstari wa 2, utaona tumepewa tahadhari ya mambo matatu. Jambo la kwanza mbwa, jambo la pili watendao mabaya, jambo la tatu wajikatao. Kujihadhari, what does it mean in English to be aware? Au chunga sana, au kuwa makini, kuwa mwangalifu, usije ukaangushwa na hao watu. Watu ambao tumeambiwa ni watu wa makundi matatu: mbwa, watendao mabaya na wajikatao. Tupige hatua. Tunapoanza na kundi la kwanza ambao ni kundi la mbwa, tujihadhari na mbwa. Unaweza ukajiuliza, mwana wa Mungu, mbwa hawa ni wakina nani? Mbwa ni wakina nani? Kabla hatujapata majibu ya mbwa kwa kutumia akili zetu, twende turudi katika maandiko matakatifu. Tukiangalia kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 na kuanzia mstari wa 21, angalia tafsiri ya mbwa pale. Maandiko matakatifu yanatuambia, nitasoma. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipakani ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. 27 Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Mbwa ni nani? Mbwa ni mtu yoyote ambaye bado hajamkubali Bwana Yesu kuwa mwokozi wake. Na ndio maana Yesu alimjibu yule mwanamke, usitwae chakula na cha watoto na kuwatupia mbwa. Kwa hiyo waache watoto washibe kwanza, alafu mbwa watakula baadaye. Kwa hiyo mbwa huwa na kawaida ya kula makombo. Mbwa huwa na kawaida ya kuvizia chakula kinachodondoka mezani pa bwana zao. Kwa hiyo mbwa huwa wana kawaida ya kula baadaye, watoto wakishiba nao wanakula baadaye. Kwa hiyo tafsiri ya mbwa ni mtu yeyote ambaye hajampa Yesu maisha, hajamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tunaporudi katika tafsiri ya mbwa, kwa nini tumepewa tahadhari na mbwa? Kwa nini tujihadhari na mbwa? Twende tusome kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 6. Biblia inasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwalalua. Hapa tunaona Bwana ametumia mifano ya wanyama wawili, mbwa na nguruwe. Lakini sisi hatutamzingatia sana nguruwe, tutamwangalia mbwa. Aha, amesema msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Usitupe lulu yako kwa nguruwe.
Mtumishi, mbona sijakuelewa? Sikiliza, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anapenda sana kufundisha kwa mifano. Afundisha kwa mifano ili watu waelewe. Angalia, Bwana ametumia mfano wa mbwa na nguruwe. Ukiwaangalia wanyama hawa hawana thamani sana. Na ndio maana akija mgeni nyumbani kwako ukimchinjia ukimpa nyama ya nguruwe inaonekana hujamthamini sana. Hujamthamini sana kwa sababu ya matendo yao. Hawa wanyama hawana heshima kwa sababu ya matendo, namna walivyo. Akija mgeni utamtafutia nyama yenye heshima kidogo. Na ndio maana si kwamba haitakiwi kula nguruwe, hapana, sijakukataza, lakini tunaangalia heshima sana ya huyu mnyama jinsi alivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawaeleweki. Utamkuta nguruwe umemwogesha vizuri sana, lakini ndani ya muda mfupi ameenda amegaragara tena kwenye matope. Utaangalia sana mbwa anaweza katapika tena kala matapishi yake. Yaani ni wanyama ambao of course hawana ustaarabu vile kama inavyotakiwa. Lakini sasa kwa nini tumeonywa na hawa mbwa na nguruwe? Lakini sisi lengo letu ni mbwa. Utakatifu ni kitu cha thamani sana, mwana wa Mungu. Kamwe usimpe mbwa utakatifu wako. Nini namaanisha? Yako maono, yako mafunuo, yako ndoto. Usimsimulie kila mtu, yani usimsimulie mtu ambaye hajaokoka. Si kila kitu ambacho uko nacho basi kinahusu watu wote. Wewe unayo maono, unayo ndoto, unayo mipango, basi kila mtu unayemuona unamsimulia. Mbwa unamsimulia. Mbwa mtu ambaye hajaokoka unamsimulia. Haya yote yatageuka majaribu kwako. Kwa hiyo usitupe hata lulu zako mbele za nini? Mbele za nguruwe. Yesu alikuwa anamaanisha sio kila neno au ufunuo au maono au mipango inafaa watu wote. Hapana, inafaa baadhi ya watu na watu wengine haiwafai. Kwa unachotakiwa kuwa ni kuwa makini sana. Hawa nguruwe na mbwa huwa na kawaida ya kurudia matapishi yao. Nguruwe huwa na kawaida ya kugeuka na kugagaa kwenye matope. Mbwa huwa na kawaida ya kurudia matapishi yake. Kwa hiyo usipokuwa makini watageuka na kukulalua, na mwisho wa siku utavunjika moyo na wokovu utakuwa hauna thamani sana kwako. Nikusikie ukisema ame uko uliko kwa imani katika jina la Yesu. Sasa nini anachotaka kusema? Tunatakiwa sana kutumia hekima, kutumia hekima sana. Kutumia hekima sana wakati tunapoishi na watu hawa, hasa wakati tunapo vuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa kujihadhari sana na mbwa. Watu wengi sana wokovu wameshindwa kusonga mbele kwa wokovu kwa sababu hawakuwa makini na mbwa na watendao mabaya na wajikatao. Watu wengi sana hasa kwenye ndoa, mama, baba wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya kutokuwa makini na watu wa namna hiyo. Kwenye familia, kwenye jamii, watu wengi sana hawajapiga hatua kwa sababu hawajawa makini na mbwa, watendao mabaya na wajikatao. Sasa naamini somo hili litakuvusha, litakupa hatua moja kwenda hatua nyingine, na utakuwa makini, naamini utapiga hatua na utavuka viwango vikubwa vya imani. Mwalimu, mtumishi wa Mungu, mchungaji, unataka kusemaje? Nini? Tuwe na hekima. Tunaposema au tunapotoa vitu vya thamani mbele za watu, lazima tuwe makini. Unasema kitu kizani, unasema kitu ukizani kitakuwa na faida sana kwa huyo mtu anayekusikia, badala yake kinageuka na kuwa mwiba kwako. Hebu twende tuangalie mfano. Angalia Bwana alivyotufundisha namna ya kutumia hekima. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 6, sura ya 3 kuanzia mstari wa 6, Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 6, angalia Bwana anatumia hekima pale. Anasemaje? Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Mstari wa 10. Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Oho, angalia. Haya ni maneno ya Mungu anamwambia Musa. Lakini jambo la kuchunguza hapa, Mungu anamwambia Musa aende kwa Farao. Alimwambia maneno tofauti. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 hiyo hiyo kuanzia mstari wa 16, angalia maneno aliyomwambia Musa. Lengo alimwambia aende akamwambie Farao awachie watu wake. Angalia mstari wa 16 Bwana alivyotumia hekima. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajiria tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Mstari wa 17, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi na nchi ijayo maziwa na asali. Mstari wa 18, nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Ebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Oho, sikiliza, anamwambia twende mwendo wa siku 3. Umeona hiyo? Hiyo ni hekima. Je, ni kweli aliwaambia wana wa Israeli mwendo wa siku 3? Ehe. Je, wana wa Israeli na Farao nani alidanganywa? Je, Farao ndio aliyedanganywa au wana wa Israeli ndio waliodanganywa? Je, unafikiri ingekuwaje kama Farao angejua wana wa Israeli wanaenda moja kwa moja? Unafikiri ingekuwa rahisi kivile? Lakini angalia, Mungu anatumia hekima kwamba mwambie Farao tunaenda mwendo wa siku 3. Mungu hakutaka Musa amwambie Farao habari zozote kuhusu masuala ya Ibrahimu, masuala ya Isaka, masuala ya Yakobo. Hakutaka. Lakini alichotaka ni kumwambia tu kwamba awache majeshi yake wakamtumikie Mungu. Mungu anamwambia wanakwenda kutoa dhabihu kisha watarudi. Kumbe ndo wanakwenda moja kwa moja. Fikiri mtumishi wa Bwana, naongea na wewe. Mwendo wa siku 3, Farao hataki. Ingekuwaje kama angesema tunaenda jumla? Hivyo vita vilikuwa vya kitoto. Wewe umeshindwa kuvuka hatua kwa sababu umeshindwa kutumia hekima kwa mke wako, kwa mume wako, kwa wazazi wako. Unawaambia kila kitu. Watu hawajaokoka, unatoka na maono, unawaambia maono. Watu hawajaokoka, wewe ni kweli unaishi maisha ya utakatifu. Kila unayemuona barabarani ni kutoa tu hukumu. Wewe unaenda motoni, cheki umevaa manguo ya ajabu, si nini na nini na nini, unashindwa kutumia hekima. Na ndio maana utashangaa wokovu wako umekuwa mgumu na tufani unazopitia unasingizia kwamba unapitia kwenye magumu kwa sababu ya Injili. Hata Injili hauhubiri, lakini kwa sababu umeshindwa kuwa makini na mbwa na wajikatao na watendao mabaya. Na ndio maana angalia wokovu wako namna unavyoenenda. Mungu hakutaka wana wa Israeli watupe lulu zao mbele za nguruwe au kuwapa mbwa kitakatifu. Badala yake wangelaluliwa vibaya sana. Angalia ishu ile ya kwanza tu ambapo Musa alipoambia tunataka kutoka. Angalia wana wa Israeli walivyozidishiwa mateso. Je, wangemwambia ukweli kabisa? Wangelaluliwa vibaya sana. Farao alijua wanaenda na kurudi, na ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 5 kuanzia mstari wa 2, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana wala sintawapa Israeli ruhusa waende zao. Umenielewa? Wakasema, Mungu wa Ibrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Sikiliza, Farao akakaza hapo, watu wakaanza kufanya kazi. Lakini ukisoma kitabu hichi cha Kutoka sura ya 8, kitabu cha Kutoka sura ya 8, kitabu cha Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa 25, angalia anachokisema hapo. Anasemaje? Biblia inasema hivi: Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu, na hayo machukizo ya Misri je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Misri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Aha, sikiza mstari wa 27. La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Mstari wa 28. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Sikiliza, hamtakwenda mbali sana. Sikiliza hiyo hekima. Farao ni mfano wa tunaweza kusema nguvu za giza tunazopigana nazo sasa kupitia hawa mbwa. Maana mbwa au wajikataao mbwa ni watu ambao wanatumika sana na adui kukwamisha maendeleo ya waamini, na ndio maana tumepewa tuwe tahadhari nao. Angalia Farao, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, nendeni. Baada ya muda kidogo, Farao alikuja kugundua kwamba hawa wana wa Israeli hawa wamekwenda jumla na hawatarudi tena. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 5, kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 5, angalia Biblia inatuambiaje? Biblia inatuambia mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Safari ya wokovu, mwana wa Mungu, sio kila kitu ni cha kuambia watu. Aha, kuna vitu vingine hatuambii watu. Yako mambo mengi ambayo niko nayo ambayo watu wengine wanaweza kawa sijue. Bwana amekuambia jambo la mbele, usikurupuke tu na kwenda kusema huku na huko na kumwambia kila mtu. Kwa kufanya hivyo utampa nafasi adui ya kuyaharibu maisha yako. Mimi nakumbuka wakati mimi napewa mzigo wa kuokoka, wakati nikiwa katekista wa kanisa Katoliki, jambo lililonisumbua sana na kunihangaisha ni pale ambapo nimwambia mke wangu kwamba nataka kuokoka. Kwangu ilikuwa ni mwiba mkubwa sana, kwa sababu alitangaza huku na huku, wakainuka maadui kunipinga, maadui ndani ya kanisa, ndugu zangu, mama yangu. Kwa hiyo walinipinga sana, na laiti ningeliokoka bila kumwambia, maana yake ni nini? Ningeliondoa hizi tufani na hizi changamoto ambazo zilinikuta wakati natangaza kuokoka. Kwa hiyo na watu wengi sasa, mimi ni neema tu ilinibeba nikaokoka. Bila neema manake nisingeokoka, manake nilipata upinzani mwingi sana. Kwa hiyo watu wengi sana wameshindwa kuendelea mbele kwa sababu wanatangaza, wanakutana na upinzani mkubwa sana. Inategemea na neema ya Mungu sasa itakayokuwa upande wako. Mwana wa Mungu, nisikilize. Mungu anapokutoa katika dunia, yaani Misri, sio kila kitu ni cha kukieleza. Ondoka katika dhambi kwa njama ikiwezekana. Kama vile wana wa Israeli mfano. Ulikuwa unafanya mambo ya ajabu huko duniani. Unafanya mambo ya ajabu huko duniani. Sasa wakati mwingine unapotaka kuondoka, sio kila kitu ni cha kuweka wazi. Sio kila kitu cha kuweka wazi. Sio kila kitu cha kuweka wazi. Kwa mfano, mama yako, baba yako, wote mnafanya biashara ya uuzaji pombe. Sasa mnafanya biashara ya uuzaji pombe, umesikia kweli. Ghafla unaanza kusema, oh, nimeshasikia kweli, mimi nimesikia Injili, pombe ni dhambi, kwa hiyo nafunga baa, naacha kabisa, na hamtaniona tena, sintaendelea kutumia pombe, sintaendelea kuuza pombe. Ni kweli umefanya maamuzi mazuri sana, lakini outcomes yake ni tofauti na mtu ambaye ataondoka kinyemela nyemela kampokee Yesu, ajazwe nguvu. Atakapojazwa nguvu atarudi kwa uweza wa nguvu na kuambia kinagaubaga dhidi ya kile alichokuwa nakifanya. Sikiliza, ikiwa ilihali bado hujafunga mlango kwanza, na kuanza kumpa adui nafasi yako, au hujakimbia na kutoka kwenye hilo tendo, alafu naanza kutangaza, mimi nimesikia uuzaji wa pombe ni dhambi jamani, nataka nikaokoke. Kwanza walevi watakushambulia wewe, achana na hayo mambo, achana na upuzi, achana na ujinga.
Sikiliza, kwa hiyo tunakimbia kwanza na kufunga mlango ndipo tunaondoka. Ulikuwa mzinzi, mpenda urembo. Badala ya kufunga mlango kwanza, unaanza kuhubiri. Kuna binti moja alikuwa moto sana mwaka 2021. Kaingia 2022. Alikuwa kwa kasi sana hadi aliwafanya wachungaji fulani hivi wa kanisa moja hivi la TAG wanifuate na wengine kunichukia sana. Kwa nini? Huyu dada alikuwa ameiamini injili ya utakatifu, injili ya kuacha urembo, kuacha vito vya kidunia na kuacha dunia kabisa. Lakini alianza kumweleza adui. Yaani alianza kumweleza adui au kupigana na adui ili hali bado hajafunga mlango. Ilifika wakati naye akarudi tena kule kule, lakini ashukuriwe Mungu kwa sasa amesharudi kwenye injili ya kweli. Sifa na utukufu apewe Yesu. Unapoanza kuambia mpenzi wako uliyekuwa unafanya naye uzinzi au uasherati, mpenzi wangu kwa sasa mimi nimeokoka, hivyo nitakuacha leo. Kuanzia leo nitakuacha. Nataka nikwambie mwana wa Mungu naye nisikiliza, utakapotamka hayo utapitia vita isiyokuwa na sababu, tena vita ya kijinga. Uko getoni, uko na mpenzi wako au mtu unayezini naye, huyo mke wa mtu na mume wa mtu au mtu yoyote, alafu unaanza kutangaza mbele yake bila hata wewe hujafunga mlango au hujakimbia, alafu unaanza kusema nataka nikwambie bwana, mimi nimeokoka, nimesikia injili, kuanzia leo basi mwisho. Nataka nikwambie ni kweli umejaribu kumwambia ukweli. Ndio maana watu wengi huwa hawaachani kwa sababu hawafungi mlango kwanza na kutamka hayo. Ndio maana unakuta mpenzi ataanza kuambia achana na hizo injili za watu hizo. Waongo tu, mbona hata wachungaji wazinzi, wachungaji nao wanalala na wanawake wa watu, hamna kitu pale. Tayari utashawishika na utarudi tena na kuendelea na uzinzi. Mara ninaacha michezo, naacha dansi, uvaaji wa vimini, maneno machafu, ili hali bado hujafunga milango. Nakwambia utapitia vita isiyokuwa na maana. Nakwambia kabisa utapitia vita isiyokuwa na maana. Mwache kwanza huyo uliye naye, ikiwezekana mtoroke. Akikwambia njoo geto, mwambie haiwezekana. Akikwambia njoo nifulie nguo, mwambie haiwezekana. Akikupigia simu ikiwezekana unakata. Mwambie bwana, kwa sasa nimeokoka, sitaki mawasiliano tena na wewe na sitaki maisha tena ya uasherati tena. Lakini tunamwambia ili hali bado uko nyumbani. Bado unachati naye, una mawasiliano naye, unamfulia na nguo, utazini wewe, utalala naye tena na utapitia vita ambavyo vina maana. Nataka nikuambie, shetani atakupelekesha na utajikuta huwezi kumwacha tena na utajuta kwa nini ulisema hicho kitu. Utapitia vita visivyokuwa na sababu. Siri ya vita ya ushindi wa wana wa Israeli utaigundua kwamba ilikuwa ni kuondoka Misri kwa hila. Wana wa Israeli waliondoka kwa hila. Ndio maana nimekuambia mimi wakati wa kuokoka kwangu isingekuwa neema nisingeokoka. Isingekuwa neema nisingeokoka. Kwa nini nisingeokoka? Kwa sababu nilitangaza wazi, jamaa nataka niokoke, nimeijua kweli, ili hali nilikuwa ni karismatiki lakini pia ni katekista wa kanisa Katoliki. Haikuwa rahisi kwa sababu vita viliinuka kila eneo na kila upande. Sasa wewe unapotumia haya au wewe unayenisikiza hujaokoka, huna haja ya kutangaza. Ondoka mazima mazima, mtafute mchungaji akuongoze sala ya toba, au nipigie simu kwa namba ziko hapo chini nikuongoze sala ya toba. Fungasha kimya kimya, usiseme kwa ulimwengu. Utakuja kusema pale ambapo tayari umeshafunga mlango. Usiseme kwa ulimwengu habari ya kutoka, utasema utakapookoka. Toka kwenye ulimwengu wa starehe za kidunia, toka kwenye mziki, toka kwenye wizi, toka kwenye utapeli, usengenyaji, uasherati. Kwa sababu utakapofanikiwa hayo, nataka nikwambie utakuwa mshindi zaidi. Unaweza ukatoka kwanza kwa kuigiza igiza.
Igiza hata kidogo, yani ikionekana kama hujatoka, igiza. Kwa nini tunafanya hivyo? Ili tuweze kuwa makini na hawa umbwa. Hawa umbwa. Usipokuwa makini na hawa umbwa, nataka nikwambie watakumeza ungali mzima. Watakumeza ungali mzima. Kumbuka dunia inapita pamoja na mambo yake yote. Bali afanye mapenzi ya Bwana adumu hata milele. Mwana wa Mungu, nafsi ni ya kuilinda sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu njama ya adui ni nyingi sana. Nyingi sana, ili kuhakikisha watu wa Mungu wanaikosa mbingu. Na ndicho ambacho adui amekuwa akipambana usiku na mchana kuhakikisha watu wanaikosa mbingu. Watu wengine ambao tumepewa tahadhari ya kuwa makini nao bila kupoteza muda ni watendao mabaya. Watendao mabaya. Mwana wa Mungu, tunaishi nyakati ngumu sana za kanisa. Nyakati ngumu sana za kanisa. Ni nyakati ngumu si kwa sababu eti watu wanatumia bunduki, la hasha. Watu wanatumia visu kuchomana, la hasha. Ni nyakati ngumu kwa sababu Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza anasema ni neno la kuaminiwa mtu Timotheo wa pili, samani, mwana wa Mungu, Timotheo wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao na kuendelea. Utasoma pale. Kumekuwa na hali mbaya ambazo hazijawahi kutokea na hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Na ndio maana ukisoma Timotheo hiyo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 13, angalia anasema, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Wakidanganya na kudanganyika. Umeona? Kwa hiyo watazidi kuwa wabaya, wakidanganywa na kudanganya. Watu wengi leo wanafurahia mambo ambayo Mungu hayapendi. Ni kwa sababu imekwisha kuandikwa. Ukisoma katika Warumi 1:28 na 22 na 32. Yote haya yameelezwa. Yameelezwa kabisa kinaga ubaga. Ndio maana ukisoma mstari wa 12 Timotheo ya pili 3, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watafanya nini? Watauziwa. Kwa hiyo jambo la msingi hapa, kuna watu wanaoitwa watendao mabaya. Usipojihadhari na kuanza kushikamana naye, nataka nikwambie ushirika mbaya unaharibu tabia njema. Ushirika mbaya unaharibu tabia njema. Lazima ujiepushe na watu kama hao. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 33, sikiliza anachosema Bwana. Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa lazima tuepuke kushirikiana na watu wenye mazoea ya kufanya mabaya. Watu wenye mazoea ya kufanya mabaya. Jiepushe na watu kama hao, please, please, please. Ndio maana Biblia inasema katika Efeso 5:11, msishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa, bali myakemee. Mstari wa 12 anasema yanayotendwa kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Ni aibu. Ni aibu kuyanena kabisa. Ni aibu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi, angalia anachokisema pale. Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya 16. Warumi 16 na mstari wa 17 na wa 18. Angalia anachokisema. Anasemaje? Anasema hivi, salimianeni kwa busu takatifu, makanisa yote ya Kristo ya wasalimu. 17. Ndugu zangu, na wasi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Kuna watu wanaleta mafundisho kinyume cha neno la Mungu. Jiepushe nao watu, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Umesikiza watu? Kwa hiyo tukishirikiana na waasherati, wazinzi, wachawi, waongo, Baada ya muda na sisi tutaanza kufanya hayo. Na ndio maana tutaangalia, ukianza kuzungumza na mzinzi ataanza kushirikisha mbinu zake anavyotumia kuwanasa wanaume, kuwanasa wanawake. Na ndio maana vijana wengi sana ukisikia historia yao, kuanguka kwao, atakwambia nilikuwa nashawishiwa na wenzangu, wenzangu walikuwa wananiambia makundi, ananiambia mnakaa geto moja, anaanza kukushawishi, ah, we bwana we, unaishije bila mpenzi bwana? Umri kama huo, unashangaa unaweza kupata nawe hamu na hamasa ya kuanza kujihusisha. Nashangaa mko mashuleni, vijana wengi mashuleni wanaanguka kwa sababu ya makundi. Ah, inakuwaje bwana, unakaaje bila mpenzi shule bwana? Acha mambo yako, umetumwa na kijiji wewe. Kwa hiyo unakuta kijana anaingia kwenye mambo ambayo hayana hata msingi na asingeweza hata kuingia, lakini kwa sababu ya watendao mabaya wanamkokota na kumvuta. Watu wengi sana wameharibikiwa kwa sababu ya kushirikiana na watu wanaotenda mabaya. Sikiliza, kila neno nyuma yake lina roho. Inategemeana na roho alionayo yule mtu. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. So maneno ya mtu mwovu nyuma yake yuko ibilisi. Maneno ya mtu mwema nyuma yake yuko Roho Mtakatifu. Sasa inategemea uko na nani. Kwa kadri utakavyokuwa unasikia maneno ya mtu mara nyingi sana yatakupelekea kutenda hayo anayoyatenda. Na ndivyo ilivyo kanuni za kiroho. Kila neno lina nguvu nyuma yake. Kila neno analotoa mwanadamu lina nguvu nyuma yake. Na ndio maana ukiwa unasali mahali ambapo mchungaji wako au mtumishi au watumishi nyuma yao wanaongozwa na nguvu ya giza, automatiki baada ya muda utakuwa na wewe unaongozwa na nguvu za giza. Sikia, Paulo alitoa mwongozo kwa Wakristo ambao hawakutaka kutubu kiukweli. Ukisoma Korinto wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 3, angalia mwongozo uliotoa. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Korinto wa kwanza ni sura ile ya 5. Sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 13. Angalia anachokisema. Anasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. 12. Maana yanihusu nini kwa hukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani. 13. Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Hao watu wanapaswa kutengwa ndani ya kanisa ili wafanye nini? Waumie kwenye nafsi zao, wafanye toba. Bila hivyo itakuwa ni hatari sana, kwa sababu chachu kidogo inachachusha donge zima. Kwa sababu wasipotengwa hali yao inaweza kuwa mbaya na ikaliathiri kanisa. Twende tukasome kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ile, Petro wa samani, Petro wa pili, Petro wa pili ni sura ya 2 na mstari wa 20 na 22. Sikiliza anachosema. Anasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Sikia hapo, mbwa atarudia matapishi yake. Hayo ni kuwa nao makini sana. Namaanisha hao ni kuwa nao makini sana, makini sana. Ya, usifanye ushirika nao. Ushirika mbaya utakufanya wewe ujutie hapo baadaye. Ndio maana tutasoma Wakorinto wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Maandiko yanatuambia msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi hivyo sawa sawa. Usikubali kushirikiana na mtu aliyezoea kutenda tenda mabaya. Jitenge naye kwa gharama yoyote, hata maisha upweke we ishi. Usikubali hata kidogo ushirika na watu kama hao. Hebu nisikilize kidogo, mwana wa Mungu. Ingawa tunawatendea mema, hatupaswi kabisa kuwa na fikra zao.
Inamaanisha hatupaswi kabisa kuwa rafiki zao wa karibu. Ni kweli hatupaswi kuwahukumu na kuwadharau. Tunatendea mema, lakini kuwa rafiki zao haitakiwi. Kukubali ni jambo lingine. Kukubali ni jambo lingine na kulitendea kazi ni jambo lingine. Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya. Yesu ni bora kuliko mamilioni ya watu. Ni bora kuliko mamilioni ya watu. Haleluya. Shirikiana na waadilifu, wenye kumcha Mungu, wanaosoma neno, wenye hofu, wanaotamani kitu kizaliwe ndani ya maisha yao, wanatamani kitu kiumbike ndani ya maisha yao. Hao watu shirikiana nao sana, kuna kitu kitazaliwa. Haleluya. Kuna kitu kitazaliwa. Kwa hiyo kuna hao watu ambao wanatenda mabaya na wanaojikataa. Hao watu ni wakuwa nao makini. Usikubali kabisa kuwa na ushirika na watu kama hao, kwa sababu mwisho wa siku na wewe utaanguka na utaacha kutembea katika njia ya Bwana. Utaacha kutembea katika njia ya Bwana ili hali ulikuwa na hofu ya Mungu. Kwa sababu nimekuambia chachu kidogo inachachusha donge nzima. Kwa hiyo mwana wa Mungu unatakiwa kuwa makini sana kwenye hii dunia. Tupo kwenye nyakati ngumu za kanisa ambazo tunahitaji kabisa kuwa makini ili tuweze kumwona Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mwana wa Mungu, niseme Bwana tu akubariki, awe pamoja na wewe, akulinde, akupiganie. Karibu sana, unaweza ukashiriki katika kanisa letu kwa njia